Habari za wakati huu mtazamaji wa Banyaleo TV, na leo nakuletea maisha mtangazaji kijana ndani ya Azam TV. Hashim Ibwe, mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro ndani ya Usangi Upareni, mtoto wa mzee Ibwe aliyewahi kulisakata kabumbu ndani ya Tanzania. Siwezi elezea maisha yake ya ndani, bali naweza elezea maisha yake ya utangazaji ndani ya Azam TV kwa ufupi, japo sio kwa undani zaidi. Wote tunatambua kuwa Azam TV ilipozinduliwa rasmi mwaka 2013 kuonyesha ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama VPL, ilikuwa na watangazaji mahiri wasiokuwa na mbwembwe nyingi, bali ni historia ya kusimulia ndani ya mechi ikiendelea. Nani asiyemjua Baruani Muhuza, Charles Shirali, Hassan Mvula? Ni watangazaji ambao walikuwa kwao vionjo mbwembwe hawana, ila huchoki kusikiliza historia vichwani mwao zimejaa. Walikuwa ni watangazaji ambao wakiwa wanatangaza, basi ukitaka kuangalia uwe makini kusikiliza pia mwanzo hadi mwisho. Walikuwa na uwezo wa kumchambua mchezaji mmoja mmoja ndani ya mechi. Hakika kama ulikuwa hujui historia ya baadhi ya wachezaji, basi kupitia wao angalau unaweza kujua mchezaji hata kwa ufupi, timu alizopitia, maisha yake na kabumbu na mengine mengi. Hata hivyo, kwangu mimi natambua kilikuwa kizazi cha kwanza, awamu ya kwanza kwa kutangaza kabumbu ndani ya Azam TV mwaka 2015, na anza kushuhudia wakina Pascal Kabombe, Baraka Mpenja na wengine wengi wakiwa pembeni yao wakiendelea kupata uzoefu, na hatimaye leo hii nasikia jina la Baraka Mpenja, Pascal Kabombe, bas moyoni na akilini na wakumbuka Hassan Mvula, Baruani Muhuza na Charles Shirali kwa kuanza kuwatengeneza vizuri mabwana wadogo ambao leo hii wamekuja kuwa mahiri katika utangazaji wao wa kabumbu ndani ya Azam katika ligi kuu soka Tanzania bara. Vilevile kwa Hashim Ibwe ni kijana aliyewahi kucheza kabumbu ya Tanzania, taratibu akapanda na kuwa mtangazaji wa Azam TV. Alikuwa akitangaza na kuandaa vipindi mbalimbali na kuviwasilisha kama inavyotakiwa. Mnamo Oktoba 8, mtangazaji Hashim Ibwe akatangazwa kuwa kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC na anaifanya kazi yake kama inavyotakiwa. Hakika bwana mdogo anaupiga mwingi. Na kwa ufupi, hiyo ndio historia ya ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Nikusihi tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.